There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Munaendeleaje? By the way, my people, I want first of all to say I'm sorry. Kuna video nimeweka hapo, but I don't know what happened. Mi sijui. Naona watu wengi sana wananiuliza what's happening with mitambo yako, sijui nini. I don't know. YouTube wenyewe ndio wametranslate the video into the language that I cannot even understand. But I will just work on it ili kitu kama hiyo isije kaonekana tena, manake I don't know inatoka wapi, but I will work on it. So my good people, Officer Charles is at work. Officer Charles is at work. Manake mimi nimekusha kusema mara mingi sana, Officer Charles katika kazi nayo, I know Officer Charles yuko sawa sana, yuko sawa kabisa when it comes to duty. Anapotokea nje ameenda in a mission, he will do anything he can to make sure that that mission is very okay. Na ni mtu ambaye akili zake siko sharp, ameshaenda hivi, amefika hivi, anajua hapa, hey, kuna hatari. That is why I love Officer Charles. Despite sasa hivi tuko 50-50, either ako sawa ama ni mtego, we don't understand. But yuko uko kumshuku suku hivi kama yuko sawa ama yuko sawa, it's none of our problem. Yeye mwenyewe ndiye alituambia that don't trust anybody including your shadow. So hata yeye kwa sababu alikuwa ameenda kwa magaidi, amekaakaa huko, now he's back. Sisi hatuna shida na yeye. We love Officer Charles as usual. Na kile ambacho tunaomba ni Officer Charles aendelee na kazi vile nimeona hivi ameingia kazi, na akifanya hivi kazi, akiendelea kupambana mpaka ionekane DCI Fred yuko sawa, wa join hands together with DCI Fred, waende into a mission, mission successful, kila kitu kiwe kinaonekana successful. That is when we may gain all trust on Officer Charles. But so far so good, I can say things are good. Officer Charles mnaona vile ameenda, amekutana with 30 gaidi. Mara moja ameshajua huyu ni gaidi. Na unajua yeye itakuwa kwake ni rahisi. It will be easy, manake hawa ni watu wengine ambao amekuwa akimeet with them now and then. Wamekuwa wakikutana tu mahali popote popote pale, mahali walikuwa wanaenda wakiwa na Bravo na hao magaidi wengine. So he knows. Anapofuata njia anasema wacha tuende hivi, akisema huyu ni gaidi, huyu ni gaidi kweli kweli. Sasa ndiye atatumika yeye kuwafikia vizuri. And I'm very sure atawamaliza, atawatambaliza wote. Si ameanza na huyu mwenye amepata hapa kwa maji. Yule jamaa kumbe alikuwa ni gaidi, tena gaidi mkubwa yule, na alijua tu. Don't leave those people, don't even give a room for those people to breathe. Hiyo ndio nitaweza nikamwambia tu, in order for us to gain trust, lazima tuone Charles akiwa anapambana. Vile nimekwisha kusema mimi siogopi na ile kupambana kwa Officer Charles. I know yule ni mtu mwenye akiamua yeye huwa acheki. Very serious on duty. Na mambo inafanyika. Not just serious na mambo hayafanyiki. Mambo inafanyika while he is very serious. So my people, tuendelee kumwombea Officer Charles, manake tunajua kule ambako ameingia pia zile vita ambazo ameingililia is not easy.
Manake wale enemies, wale magaidi wa Bravo wanaweza pia wakaambiwa, mkiona Charles mahali maliza yeye, manake ni msaliti. Sasa Bravo hivyo ndivyo atamuita Charles, ni msaliti. So zile vita zenye ziko hapo sio vita zenye unaweza ukasema ni rahisi rahisi hivyo, ni vita kali ambayo Charles ameingililia. And mimi niko very happy, manake if you remember there is a time nilisema hata kabla hatujaenda kumkuta Mavingumu huko Zanzibar, let's do away with these goons and with these wachawis and wagangas wenye wako hapa hapa karibu. There is a time nilisema hivyo mpaka nikasema ile nyumba ya yule mzee, that mzee who was there, na ile nyumba yake anastahili awekwe ndani, ile nyumba iwekwe moto na kila kitu ishie hapo. Manake that mzee, that mganga and that house, it has a very big secret kwa hizi mashida ambazo zinaendelea hapa within Senior Dave. Yule mzee know everything that is happening. Manake if you remember well, that mzee alikuwa since Chorea, wakati Chorea alikuwa amechukua kina Elvis na Champe hapo mahali alikuwa amekaa hapo chini mahali wakati Senior Dave ameenda, DJ Freddy akamsalimia hapo mahali alikuwa amekaa. That is the place Chorea alikuwa anaweka live akiwa hapo, alafu anamcontact Senior Dave. Hiyo nyumba yake mahali wameingia, that is the very place mahali Baba Kafue alikuwa amepelekwa na akakaa hapo mpaka akakuja kupatikana na mtoto wa shule hapo ndani in the same same house. That is why mimi nilikuwa nimesema that house holds a very big secret. So sisi tuombee Senior Dave na Officer Charles vile wanaenda into that place. Mimi maombi yangu na nia yangu ni ku make sure that utu tumagaidi tuko hapo tudogo tudogo, they are finished. Waingie kwa hawa waganga, hawa wachawi, finish everybody. Hata itakuwa kazi rahisi sana. Wakati Mavingumu anaenda kukutwa, unapata hapa kwa ground iko straight. There are no communication there, there are no people ambao wataenda kusumbua. Na hivyo itakuwa ni vizuri iwasubaise akina Bravo waone ni kama there is no deal ya kwenda Zanzibar. We are only concentrating kwa hawa wachawi hapa hapa hapa. Wakishamalizwa sasa Zanzibar, to make sure Mavingumu finished from there. Haki watu wangu, mtaona vile kutakuwa peace, vile amani itarudi kwa Senior Dave. Hii mambo ya kustruggle hapa na pale, kukimbia kimbia, things are not working up, itakuwa imeisha. Maisha itakuwa raha. Manake wale watu ambao wameleta the problems watakuwa wamekuwa eliminated wote. Nikirudi ngitati mzee, mimi sitaki eti yule mzee aonewe huruma eti oh ni mzee sijui nini. Yule mzee ndiye mwenye shida hapa. Manake nimewahi waambia tena, uwezi ukapata eti mganga mchawi eti ni kitoto kidogo hivi ama kijana kijana barobaro hivi ndiye ni mganga. Si rahisi. That is why mimi nasema ile nyumba ya yule mzee na yule mzee mwenyewe, it has a very big secret. So officer wetu Officer Charles, Mungu amlinde anapoendelea kupambana ili aweze kupata those things ambazo zilibaki huko kwa huyo mganga. Mungu amuokoe, Mungu amlinde na Mungu amtangulie. Hiyo mission iende successfully, au watu waishe na aweze kugain ile bunduki back na hizo vitu zingine. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Let's pray for the best. You fans also pray for us, pray for me. Manake you see satani anaingilia katikati, mara video imekorogeka, mara imeanza kuongea sijui lugha gani, I don't even understand. Sikuweka mimi, sijui imetoka wapi, sijui itatolewa na wapi. Let's pray. Manake setani yuko and setani is real, Na kazi anaendelea kufanya. Lakini tukiamini Mungu, tukitrust in the Lord, those missions zitaenda correctly na Mungu aweze kutulinda. My people, mi nawapenda sana. By the way, kama kuna mtu hajalike hii video, like. Kama kuna mwenye huja subscribe, fanya hivyo pia. I always pia pray for you because I know without you people, mambo itakuwa imeharibika kabisa. So God bless you. Let's meet on the next video.